Thank you, Mr. Speaker, for giving me this chance to speak to the Changamwe Parliament, Mr. Speaker. Nashukuru sana kwa sababu wakati huu mada ni kwamba naenda direct, siendi hivi wala hivi. Mr. Speaker, kwa yale yote ambayo President Ruto amefanya hayajaonekana hapa duniani, Mr. Speaker. Na naongea hivyo kwa sababu gani, Mr. Speaker? Mr. Speaker, Honorable Ruto alitoa hustler funds, wengine hawajarudisha mpaka leo. Hiyo si ni usaidizi, Mr. Speaker? Ni rais gani alitoa kwa Wakenya wote, Mr. Speaker, hapa duniani? Hakuna. Wengine wanadaiwa hapa, afu wanaanza kumlaumu Honorable. Wanadaiwa hajaregesha, Mr. Speaker. Mwanzo aregeshe ndio wamlaumu. Mr. Speaker, hata wewe ukitoa pesa yako, Mr. Speaker, ukisema uregeshewe, lazima huyo mtu atakuregeshea. Kwa hivyo vile anafanya president, ushuru lazima utaendelea kama kawaida. Maana yake mlimhadaa kisiasa. Mlimhadaa, lipeni pesa mwanzo zake. Ndio mwanze kumlaumu sasa, oh, afanye kitu, afanye hadari na nani alisema nini? Mr. Speaker, nashukuru sana kwa sababu jana alipokuwa Kondele, alilakiwa sana wananchi wa Kondele, watu wa Nyanza. Thank you very much for doing that yesterday. I give you congratulations for what you did yesterday, Mr. Speaker. Kwa sababu rais wetu ni rais wa wananchi wote hapa Kenya. Si rais wa Mount Kenya peke yake, Mr. Speaker. Si rais wa Gachagua, Mr. Speaker. Ni rais wa wananchi wa Kenya. Though huwezi pendwa na kila mtu. Mr. Speaker, tunampenda huyu kijana wetu ambaye alitoka sehemu za Sugoi, na hiyo ilikuwa ni mpango ya Mungu, Mr. Speaker. Si mpango wa mwanadamu. Ndio maana tukampigia kura, nilirauka saa 9 unusu usiku, nikampigia. Mr. Speaker, na summarize kwamba huyu rais hawezi fananishwa na viongozi wengine hapa Kenya ambao wanawania 2027 kwa president. Hawezi fananishwa, na sitataja majina yao, mnawajua tayari na kina nani.
Mimi nimesimama hapa kusema Mheshimiwa His Excellency Dr. William Samoei Ruto, 10 clean. Na nawapatia sababu. Mimi unajua mimi si mtu wa ngefu ngefu na pang'ang'a. I give you facts. Fact number one. Fact number one. Nimesoma saa hii kwa internet tu saa hii kuwa Raila amekutana na president wa Cote d'Ivoire. Kufikia saa hii out of 54 votes za president wa Africa ameshafikisha 40. So by February Raila ako ndani ya AUC. Nani mwingine ashaipeleka president AUC? Fact number one. Kazi ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, amembeba na anampeleka huko, anafanya kazi. Number two, tumekuwa na shida ya mpira kabla Samoei Ruto, hii mambo ya kupigwa, ya kuwa suspended. William Samoei Ruto alikuwa hajakuwa rais. Vile alikuwa rais, the first project ni kujenga Atlanta Stadium, Ngong Road. Kufikia saa hii as we are speaking, in less than 1 year iko 60%. In less than 1 year. So kwa uongozi wa William Samoei Ruto, we are going to have a new stadium, ultra modern stadium yenye marais wawili, Kibaki na Uhuru, hawakuwahi fanya hiyo. Anahitaji kupongezwa ama hahitaji kupongezwa? Ya tatu, mheshimiwa amesema hapa kuwa SHA ilikuwa launched miezi 6. Jamani, kama ni uongo tunasema ni uongo. We know SHA could be having some challenges. Na mimi niliwaambia hapa, ikiwa mimi napata 500,000, kuna faida gani? Hii 500,000 ni ya Wakenya hapa. These are resources za Wakenya hapa. Sababu mimi napata 500,000, nikilipa shilingi 20,000 ya health ije icover nyinyi watu 10 wenye hamna kazi, kuna ubaya gani? Mwingine mwenye anapata mshahara port milioni 1 mshahara, akilipa shilingi 30,000 ya SHA, icover nyinyi wenye hamna pesa hapa kwa matibabu, iko ubaya gani? La mwisho, Ruto anatumia one stone, jiwe moja kuua ndege wengi. The basic commodities za mwanadamu ni shelter, food and clothing. Tatu. Among the three, saa hii tunavyoongea, hata nimeona kwa mtandao mahindi yako 2500 kwa gunia. Namalizia. And then housing. Housing. Saa hii kila county kuna project ya affordable housing. Nani mwenye aliwahi leta? Kwa hivyo Ruto tutamregesha huko 10 clean. Asanteni.
Si lazima tuwe na media sasa, si ndio? Si media imeisha. Sababu unajua hii ni mtetezi wa Kalonzo, si ndio? Haya. Naona mnatoroka.
Asante, asante sana Bwana Spika kwa kuchangia mada ya saa hii ya leo. Mimi kwa majina naitwa Joel Ayuya nikichangia katika bunge la Changamwe, bunge wazi. Mada ambayo iliyoletwa kwa floor, Bwana Spika, ni mada iliyo wazi sana. Je, rais ambaye yuko mamlakani William Samoei Ruto, utenda kazi wake uko sawa ama uko vipi? Bwana Spika, mimi nasema hivi. William Samoei Ruto, nakumbuka vizuri sana wakati alichukua kiti cha urais, kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yamefanyika. Kumekuwa na COVID-19 ambayo ilikuweko 2020, na hiyo COVID-19 iliyumbisha uchumi wote dunia nzima, Mr. Speaker. Na kupitia kwa haya yote kulikuwa na mambo mengi ambayo yalifanyika. Nchi zote zilikuwa zinayumbayumba kifedha, Mr. Speaker. Ukiangalia hata Amerika yenyewe, hata kusema ule ukweli, nchi ambayo iko na uwezo mkubwa Uchina, zote ziliyumbayumba sababu ya hiyo COVID. Ukiangalia saa hii Bwana Spika, Ruto wakati alipochukua uongozi walikuja wakatuambia serikali haina pesa, na mwenye alituambia alikuwa ni Bwana Gachagua. Unajua itakuwa ni ugeugeu ama nitasema ugeugeu, maanake yule ambaye alituambia serikali haina pesa, saa hii yeye ndiye anakashifu, anasema hawajafanya, hawajafanya, anatuambia Adani, lakini wakati alipokuwa pale wao ndio walikaa pamoja wakawa wanaleta mradi wa kuleta Adani ambao ni muhindi kutoka India. Lakini saa hii wakati mambo yamemwendea mvangi ama yamemwendea vibaya, saa hii anasema serikali ni mbaya. Mimi nasema hivi, hii serikali ya William Samoei Ruto, japo kweli kuna maneno yafaa irekebishe, lakini serikali inaenda mahali pazuri. Moso nikiongezea hayo Mr. Speaker, anasema hivi, serikali upande wa kilimo imejaribu, upande wa kilimo imejaribu. Mheshimiwa Speaker, for the first time mimi kwetu natoka Western na tunaona kilimo, William Samoei Ruto ametuondolea cartel. Cartel wa sukari ambaye alikuwa anatusumbua ametuondolea. Saa hii Mumias inafanya kazi, ukija Sony Sugar inafanya kazi. Bwana Spika, kitu yenye tunataka tu kusema Bwana Spika ni serikali ipewe muda. Saa hii hata Mheshimiwa Spika, wewe najua uko na wanafunzi kule nyumbani, huwezi ukajaji mwanafunzi akiwa anafanya mtihani, utamjaji kama amemaliza mtihani. Maana yake saa hii William Samoei Ruto wa Kenya tulimpa mtihani, saa hii ndiye anafanya, na mtihani wake ni miaka 5. Ni Wakenya tungoje miaka 5 ikiisha, ikishaisha then tutajaji William Samoei Ruto umefanya kazi gani, na umefanya kazi hii, na umefanya kazi hii, na hujafanya hii. Mimi nasema tuwe wavumilivu na serikali iko sawa. Hata bibi hawezi zaa kwa miezi 3, lazima atamaliza miezi 9. William Samoei Ruto bado miaka 5, akimaliza we shall put him in or out. Thank you, Mr. Speaker.